Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika kipindi chetu, tukiwa sehemu yetu ya mwisho ya kipindi hiki tukiendelea kujibu maswali. Swali la sasa hivi la ndugu yangu Samueli Muriuki asema yeye anaomba kujua maana na matumizi ya neno ikhwani kwa sababu amelisikia sana. Maana na matumizi ya neno ikhwani, ndugu yangu Samuel, kwanza neno ikhwani ni neno linalopatikana katika lugha ya Kiarabu ambalo kwa lugha yetu ya Kiswahili lina maana ya ndugu. Kwa hiyo unaposema ikhwan, maana yake unasema ndugu au ndugu zangu. Kuna mfumo fulani wa lugha ya Kiarabu ukiwekwa wao unaweza ukasema ndugu peke yake au ndugu zangu. Hii ndio maana ya neno ikhwani kwa ufupi sana. Lakini sasa neno ikhwani hili, kwa sababu unasema kwamba umelisikia sana, inawezekana umelisikia katika matumizi maalum. Kwa kuongezea faida na watazamaji ni kwamba liko kundi moja la Kiislamu ambalo ni moja katika makundi harakati za Kiislamu. Kundi hili limeanzia nchini Misri mwanzoni mwanzoni mwa miaka ya nafikiri ya 60 huko kama sikosei, au 50, na sasa hivi limeenea katika karibu dunia nzima. Hawa ni vijana ambao wanakaa pamoja kwa ajili ya kufanya mikakati na juhudi mbalimbali za kupeleka mbele Uislamu kwa kupitia nyanja tofauti tofauti, kielimu, kijamii na nini, katika kila nyanja wanajitahidi kufanya kadiri Mwenyezi Mungu alivyowezesha kuhakikisha kwamba wanapeleka Uislamu mbele. Hili kundi lina taratibu zake, lina mipango yake, lina kila kitu chake, lakini chini ya mafundisho ya Uislamu. Kwa hiyo kama umelisikia linatumika ile neno katika hali hiyo, basi ni kundi hilo na kwa maana hiyo. Ama tu neno ikhwani katika lugha ya Kiarabu lina maana ya ndugu, na unaweza unaposema enye ikhwani, maana yake ni kwamba umesema enye ndugu. Hii ndio maana ya neno ikhwani, ndugu yangu Samuel pamoja na watazamaji wa Africa TV. Ndugu yangu Nadir A. Kilua, yeye anasema kuingia msikitini kuswali ukiwa umevaa nguo ambayo nyuma ina namba au majina ya watu ambao ni Wakristo, kwa mfano Kristian na majina mengine. Yako majina ambayo ameyataja, naona nisiyataje. Ndugu yetu kwamba anauliza kwamba mtu anaingia msikitini kuswali amevaa nguo nyuma ina manamba manamba au nyuma ina jina la mtu imeandikwa fulani bin fulani, na wakati mwingine majina yenyewe sio ya Waislamu kabisa. Kwa ufupi, ndugu yangu Nadhiri, Muislamu kwanza anapoingia msikitini anatakiwa ajue msikitini anaenda kufanya nini, na hicho anachokwenda kukifanya anaenda kumfanyia nani. Hili ni jambo muhimu sana kuliangalia. Wenzetu huko nyuma walikuwa wakisikia tu adhana, nyuso zao zinabadilika. Mmoja katika waliotajwa Ali bin Abi Talib, na alivyoulizwa akasema, mnajua nani naenda kuzungumza naye? Kwamba wenzetu walipata ile hisia ya utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu. Kwa hiyo mtu alikuwa akienda msikitini akisikia ile adhana kwamba wakati wa swala umefika, yani moyo wake unabadilika kabisa, anakuwa yeye sasa anamfikiria Mwenyezi Mungu tu na utukufu wake na ukubwa wake na rehma zake na adhabu zake na kila kitu chake. Kwa hiyo ni rahisi kumuona mtu kweli hata mandhari ya uso wake imebadilika, kwa sababu tayari ameshamkumbuka yule anayekwenda kuzungumza naye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio mfano wa kwanza wetu, wanasema kwamba alikuwa anaweza akawa na wake zake, anawasaidia kazi zao za nyumbani, anafanya mambo mbalimbali. Mtume alikuwa nyumbani anakuwa kama baba tu, kama baba mwingine.
Mume kama mume au mfano wa mume, sio kama waume wengine kama akina sisi, bali Mtume sasa alikuwa ni mfano wa wanaume. Kwa hiyo anapokuwa nyumbani kwake alikuwa anafanya mambo ya kuwafundisha wanaume wengine wanatakiwa waishi vipi majumbani mwao. Kwa hiyo alikuwa anawasaidia wake zake, anafanya mambo mbalimbali. Lakini wanasema ikiadhiniwa anatoka kama vile wale watu pale nyumbani kwake hajuani nao. Tayari moyo wake umeshashughulishwa na kile anachokwenda kukifanya ambayo ni swala. Sasa ndugu yangu Muislamu, wewe fikiria hii heshima ambayo wenzetu walikuwa nayo. Kwa nini sisi tumefikia swala tunaifanya kama vile jambo tu la hovyo hovyo? Mtu anavaa tu chochote, wakati sisi tunaambiwa tuvae, tuchukue mapambo yetu tunapokwenda kuswali. Kwa maana kwamba tuvae nguo, tuvae vizuri. Mtu, mimi na uhakika kuna baadhi ya watu nguo anazozivaa anapoenda msikitini, akiambiwa unaitwa na mwenyekiti wa kijiji hapo, anaenda haraka haraka nyumbani kwake kwenda kuivua hiyo, abadilisha avae nguo nyingine ambayo itamuonyesha mtu wa heshima au italinda heshima za wale watu anaokwenda kuzungumza nao. Lakini mtu Mwenyezi Mungu anamfanyia tu ovyo ovyo. Mtu anajinguo lake la ovyo ovyo limechomekwa hapo, anapiga suti zake, akitoka kazini anazivua suti, anavaa jule la ovyo ovyo, ndio anaenda msikitini. Sasa haya yote ni kwamba ile heshima na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuuhisi katika mioyo yetu. Ndio imefikia sasa hatua ya vijana kuingia misikitini na mafulana yana majina ya watu, wakati mwingine watu wenyewe sio Waislamu pia. Sasa kitendo cha kuingia na haya mafulana kwanza kabisa ni kumkosea Mwenyezi Mungu heshima na kutojali, yani kutojali kile unachokifanya na utukufu wake na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio unakwenda kumwabudu unapokwenda msikitini. Lakini pia kuna uharibifu mwingi. Uharibifu mwingine ni wa swala za watu wengine. Fikiria wewe umetia fulana ina wakati mwingine na mapicha ya watu, mapicha ya wanyama, mijusi, kufanyaje? Tumsikilize mtazamaji kabla tujaendelea. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah, ndugu yangu Amos.
Naam Sheikh. Maana kwa muda mrefu nilikuwa sijaonekana kwenye line hapo, maana nimesema leo acha nipige mara moja inshallah.
Naam, swali lako bwana. Inshallah bwana, tunakushukuru bwana.
Ndio, ndio.
Naam, swali lako leo.
Nilikuwa na swali fulani nilitaka kuuliza.
Ndio.
Ndio. Ni kwamba mimi niko South Africa kwa muda
Ndio.
na nina idadi ya watoto wawili sasa.
Ndio.
Sasa kutokana na mawasiliano au mzunguko ambao tunao ndani ya South Africa, inakuwa ni vigumu mimi kwa kuwapata watu na kuwaarifu na kuwaleta katika nyumba yangu ili kwa kufanya swala la hakika.
Ndio.
Na uwezo wa kufanya hakika huo ninao, niko nao.
Ndio.
Sasa nilitaka niulize swali.
Ndio.
Je, inawezekana nikaifanya hakika sehemu watoto hawapo, ikafanywa tu kwa nje, kama mfano wa nchi nyingine tofauti na hapa nilipo?
Nimekuelewa ndugu yangu Amos. Una swali jingine?
Swali lingine ni kwamba nafikiri nitajifikiri vizuri alafu nitakupigia inshallah.
Naam.
Nitajifikiri alafu nikupigie, maana maswali ni mengi alafu sijayaandaa sawa sawa.
Basi inshallah utapiga kesho bwana Amos. Kesho inshallah kipindi kipo saa 2:30 kama kawaida.
Na hamna tatizo inshallah, itakuwa vizuri zaidi.
Okay, inshallah, shukrani.
Haya, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Uharibifu mwingine ambao unapatikana kwa haya mavazi wamevaa vijana hawa ni kwamba mtu anapokaa, anaposimama kwenye swala, nyuma yake kuna watu, anavaa, amevaa fulana lina mapicha ya watu, vyura, sijui mfanyaje na nini. Watu lazima tushughulika. Binadamu, yani Mwenyezi Mungu binadamu kampa akili. Kwa hiyo akiona kitu tu akili yake haraka haraka inafanya kazi, kuanza kukifikiria kile kitu. Kwa nini yule mjusi amekaa vile? Kwa yani unamharibia mtu khushui yake ya swala yote kwa sababu ya jifulana lako. Haya, nayo majina sasa yakisha kuwepo hapo, lazima mtu ataanza kusoma maandishi yako mbele ya binadamu ambaye anaweza kusoma yale maandishi, lazima tu atasoma. Vinginevyo basi wale watu ambao wanajitahidi kupambana na nafsi zao, arudishe macho chini, lakini Maadamu akili ishaona kuna kitu pale mbele, na sheitani naye anakuja anamuongezea, wewe umesoma yale maandishi. Sasa wewe umekuwa msaada kwa sheitani ndani ya swala kuharibia watu swala zao. Sasa watu mara nyingi wanauliza, je, swala zinaswihi au swala ziswihi? Maachilia mbali masala ya kuswihi swala au kutoswihi swala kwa hiyo fulana, masala ya uharibifu mkubwa unaopatikana ndani ya misikiti kwa mafulana haya kuharibia watu swala zao na kuonyesha utovu wa heshima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii tu inatosha Muislamu awe makini, aachane na madude haya. Yaani hivi Muislamu unajisikia fahari gani wewe kuvaa fulana ina jina la mtu asiyekuwa Muislamu? Hata angekuwa Muislamu, wewe kuna fahari gani kuvaa fulana ina jina la mtu huko nyuma? Fahari gani? Eti fulani, eti mcheza mpira sio au mcheza sinema au kuna ufahari gani yani? Mpaka msikitini. Haitoshi huko mnakocheza mpira kwamba ukavaa hiyo fulana ya huyo mtu ambaye mwenyewe unamuona ni mtu wa maana, kuivaa fulana yake na kujipamba na hilo jina lake. Haitoshi huko mpirani unaingia nao mpaka msikitini. Unaingia msikitini majina ya watu wa ovyo ovyo tu ndani ya msikiti kwenye mafulana. Watu wanaswali swala zote zinakuwa hazina khushu kwa sababu ya majina haya. Kwa hiyo kwa kweli ndugu yangu Nadir, ili swali lako ni muhimu sana. Na swala tu ni kwa watu kupeana nasaha. Kupeana nasaha na kuwaeleza hawa vijana kwamba wajue msikitini ni wapi. Msikitini anaenda kufanya nini na anakwenda kumfanyia nani. Halafu na uharibifu huu mwingine unaopatikana ikiwa mtu wa kusoma Qur'ani ameambiwa asinyanyue sauti yake msikitini asije akawashawishi watu. Wewe unaingia na midude ya hovyo hovyo, mafulana na majina nini, unaenda kuharibia watu. Qur'ani imeambiwa kwamba mtu nini upunguze sauti yako. Sasa hivi ni vitu ambavyo ndugu zangu tunatakiwa tuzinduke. Tunatakiwa tuwe makini sana na vitu hivi. Kwa hiyo ndugu yangu Nadir, kuhusu swala kusema kweli kwamba inaswihi ama haiswihi, maadamu mtu amejistiri uchi swala itaswihi, lakini kwa kusema kweli huyu mtu atakuwa na matatizo makubwa sana kwa huu uharibifu mwingine unaopatikana katika hii nguo yake. Sababu siwezi kuibatilisha swala bila dalili yani. Maadamu mtu kajistiri uchi, sijapata dalili kwamba mtu akivaa nguo ambayo ina mapicha swala haiswihi au ina majina. Lakini tu uharibifu ni mkubwa sana, na mimi naungana na wewe kukemea jambo hili, na wallahi tunatakiwa yani misikitini wazee wetu, maimamu, mashehe walikemee hili jambo. Wakati mwingine utakuta jitu zima, mtu mzima, yani hawa vijana wana matamanio ya mambo ya ovyo ovyo. Haya, wewe mtu mzima miaka 50 60 umevaa fulana lina jina la mtu la kazi gani? Hebu tuweni makini jamani. Na tunapoingia misikitini tujue tunakwenda kufanya nini, tunakwenda kumfanyia nani, tunakwenda kuzungumza na nani, tunasimama mbele ya nani. We baadhi ya wanaochuoni wanakuambia yani mtu ile kugeuka, yani kupeleka uso wako pembeni hivi ndani ya swala ni ukosefu wa nidhamu ndani ya swala, kwa sababu wewe unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa hadithi al-Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu anajibizana na wewe ndani ya swala, halafu wewe unageuka. Sasa wewe niambie, umevaaji fulana lina majina ya watu wasiokuwa Waislamu huko ndani ya swala, alafu umemsimamia Mwenyezi Mungu mbele hivi unamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maneno kweli wewe ni mkweli wewe unaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Kwa hiyo jamani, tuweni makini, tusiburuzwe kiasi hicho. Yaani tunaburuzwa mpaka inakuwa ni hatari. Mwisho kabisa naomba niwaombe radhi ndugu zangu ambao majibu yao hatukuweza kuyatoa kwa leo. Inshallah kipindi cha kesho tutayajibu maswali haya. Hasa swala la dadangu Aisha ni swali zito ambalo kwa kusema kweli linahitaji kidogo kulifanyia utafiti zaidi ili niweze kupata jibu sahihi, sababu kuna vitu viwili hapa lazima tuviangalie kwa makini, mbili nimeliacha kwa makusudi ili kesho tutoe jibu ambalo litakuwa ni la uhakika. Namuomba Dada yangu Aisha aendelee kufuatilia kipindi na Waislamu wengine wote na watazamaji wote wa Africa TV waendelee kuangalia kipindi chetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu awajalie wasimamizi wote wa Africa TV kila la kheri. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.